Star Religion, utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Tusome Biblia ndiyo nuru yetu, tunaposafiri kwenda juu mbinguni. Tusome Biblia tupate maarifa, tujue ya kale na yajayo pia. Tusome Biblia ndiyo nuru yetu, tunaposafiri kwenda juu mbinguni. Neno la Mungu taa ya maisha, latuonya linatufundisha, tuhuzunikapo latufariji. Neno la Mungu ladumu milele. Neno la Mungu taa ya maisha, latuonya linatufundisha, tuhuzunikapo latufariji. Neno la Mungu ladumu milele. Tusome Biblia tupate maarifa, tujue ya kale na yajayo
Ama uvae silaha haraka sana, saa zapita. Mrithi ufalme mbona kawia, mbona hupokei zawadi? Haya uvae, Mwokozi yuaja, haraka umlaki afikapo. Mataifa makuu ya dunia yapigana na kujiangusha. Usizihofu dalili mrithi, ishara zote hazikawii. Sitazame anasa za dunia, kwani hayo yapita upesi. Zivunje kamba zinazokufunga, mrithi ufalme njoo karudi. Inua kichwa, tazama mbele tu, mfalme aja na utukufu. Jua laonekana milimani, warithi ufalme furahini. Jua laonekana milimani, warithi ufalme furahini. Jua laonekana milimani, warithi ufalme furahini.
Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu uishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe masaa ya mchana. Baba, tunasema asante kwa wema wako, umezidi kuwa nasi tangu tulivyoanza vipindi vyetu asubuhi mpaka masaa, jina lako litukuzwe. Baba, imefika wakati wana na binti zako tunapoingia katika ibada hii, tunaomba Baba zidi kuwa nasi, malaika zako wakazidi kuwa nasi, Roho wako Mtakatifu akazidi kuwa nasi, mtumishi wako uliyomwandaa katika juma hili Baba kamtumia kama chombo, lakini mnenaji mkuu kawe ni wewe. Sante Baba, watazidi kuwa nasi katika ibada hii, kwani tunaomba kwa jina la thamani Yesu Kristo, amina.
Uhari gani mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Nikujuze tu mtazamaji na msikilizaji unanisikiliza kutoka eneo hili kuu la hapa Sima Bariadi, mkoa wa Simiyu. Tuko hapa Matendo ya Kanisa, tumefika kwa uzuri kabisa kwa ajili ya kukubariki wewe mtazamaji wetu unapotutazama popote ulipo kupitia mitandao ya kijamii, kupitia TV, kipindi cha Matendo ya Kanisa, channel ya Star Religion. Tuko hapa kwa uzuri kabisa. Nikujuze tu ya kuwa mtazamaji na msikilizaji unanisikiliza kutoka hapa Sima, tunaingia huduma kuu na ratiba yetu kwa siku ya leo imekaa kama ifuatavyo. Tutabarikiwa na wimbo mmoja kutoka kwa kwaya ya Nyikani. Hii ni kwaya mama mtaa wa Sima hapa. Watatubariki na wimbo mmoja unaosema Kambi la Pekee. Na wimbo huu utamwandaa mhudumu Pastor Helbert Nziku. Yeye atakuja na somo linalosema maneno yetu, maneno yetu. Wakati fungu kuu linatoka katika kitabu cha Yeremia 23 fungu la 13. Na imani una shauku ya kujua somo hili linalosema maneno yetu. Ni kwa nini yawe maneno yetu? Hata mimi binafsi ninatamani kujua sana somo hili. Mimi ni Elizabeth Nabos, nikusii sana usiondoke kando ya runinga yako, endelea kubarikiwa.
Hapa ili kutakaswa mara moja kwa mwaka. Watu wako Bwana tumekusanyika hapa ili kutakaswa mara moja kwa mwaka. Wachungaji, waimbaji, pia wainjilisti, washiriki wote, wageni karibuni. Wachungaji, waimbaji, pia wainjilisti, washiriki wote, wageni karibuni. Tuumbie moyo safi Bwana, utuondolee moyo wa jiwe, na utufinyange finyange mioyo yetu, na utupatie moyo wa nyama. Tuandae kambi la washindi, tuandae kambi la washindi. Tuumbie moyo safi Bwana, utuondolee moyo wa jiwe, na utufinyange finyange mioyo yetu, na utupatie moyo wa nyama. Tuandae kambi la washindi, tuandae kambi la washindi. Kambi takatifu, kambi la utukufu, limeandaliwa na Mwokozi mbinguni. Bwana wetu Yesu ndiye atatuongoza kwenda kwenye ule ukumbi mtakatifu. Bwana wetu Yesu ndiye atatuongoza kwenda kwenye ule ukumbi mtakatifu. Mkombozi Bwana wangu atakuwa kiongozi, tena Mungu kambi hilo la pekee. Mkombozi Bwana wangu atakuwa kiongozi, tena Mungu tu, kambi hilo la pekee.
Wimbo huu nimeupenda ambao umeimbwa hapa, nasema Bwana tuumbie moyo safi, utuondolee moyo wa jiwe, utufinyange mioyo yetu, utupatie moyo wa nyama. Bwana asifiwe. Mungu atupatie mioyo ya nyama. Mtu anapokuwa na moyo wa nyama ni moyo ambao ni moyo laini, moyo ambao unaongoza mtu kutenda mambo yaliyo mema, unaongoza kutii maagizo ya Mungu. Ni moyo wenye uelekevu, hauna kiburi ndani yake, hauna majivuno ndani yake, hauna matusi. Ni moyo wa mtu ambaye ni mtu muungwana, ni mtu mwaminifu ambaye kwa kweli ulimwengu unamhitaji. Katika nyakati zetu ulimwengu unahitaji watu ambao wana mioyo ya nyama. Bwana asifiwe. Kama ambavyo tumekuwa tukiendelea na hotuba hizi, fungu kuu la hotuba hizi linatoka katika kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 26 ule mstari wa 13 ndilo fungu ambalo tunaanzia tafakari yetu kwa siku ya leo. Linasema, basi sasa tengenezeni njia zenu na matendo yenu, mkaisikilize sauti ya Bwana Mungu wenu, naye Bwana atagairi mabaya aliyoyanena juu yenu. Ndivyo ambavyo somo la leo linaanza na fungu hili. Lakini tafakari ya leo mchana huu, nimependa tu na tafakari ya pekee kuhusu maneno yetu, kuhusu maneno yetu. Nimeona watu fulani kadhaa mahali fulani wameandika kuhusu maneno yetu. Binadamu wameandika kuhusu maneno yetu. Ningependa kusoma nukuu chache za watu wachache walioandika kuhusu maneno yetu wanadamu. Mtu mmoja anaitwa Yehuda. Yehuda amenukuliwa akisema hivi katika maandishi yake, alinukuliwa akiongea kuhusu maneno. Ameandika, anasema maneno yana nishati na nguvu pamoja na uwezo wa kusaidia, kuponya, kukwamisha, kuumiza, kudhuru, kunyanyasa na kudunisha. Ndivyo anavyosema huyu Yehuda. Anasema maneno yana nguvu, maneno yana nishati ndani yake ambayo ina uwezo wa kufanya mambo mengi. Yana uwezo wa kusaidia, yana uwezo wa kukwamisha. Kama kuna jambo, maneno yanaweza kukwamisha jambo, yanaweza kaumiza maneno, yanaweza kadhuru, yanaweza kanyanyasa. Lakini pia anasema maneno yanaweza kudunisha, kukifanya kitu au mtu kuwa duni kwa njia tu ya maneno. Mtu mwingine ambaye anaitwa Mama Teresa. Wale wafuatiliaji wa mambo ya kimataifa mtamfahamu huyu Mama Teresa. Mama Teresa ni miongoni mwa watu walioishi katika hii sayari. Huyu mama alikuwa ni mama mwenye moyo wa huruma sana, amefahamika duniani, duniani kote amefahamika. Alikuwa ni mtawa wa kanisa la Kikatoliki katika nchi ya India. Ameishi kule India na amefanya mambo mengi duniani na anatambulika na dunia. Hata aliweza kupokea ile tuzo inaitwa tuzo ya Nobel, kwa kutambua mchango wake katika kuwahurumia wanadamu. Alifariki miaka ya 2000 hapo katikati. Naye aliwahi kunukuliwa akisema maneno haya. Naomba usikie alichosema huyu mama. Maneno ya wema yanaweza kuwa mafupi na rahisi kuyaongea. Yanaweza kuwa mafupi na rahisi kuyaongea, lakini mwangwi wake hakika hauna mwisho. Ndivyo alivyosema huyu mama. Aliandika maneno ya wema, maneno yanayoongelea habari ya wema, anasema yanaweza kuwa mafupi sana na yanaweza kuwa rahisi kuyaongea, lakini mwangwi wake unafika mbali. Anasema mwangwi wa maneno ya wema hauna mwisho, hauna mwisho. Mwandishi mwingine ambaye hakufahamika jina lake, hafahamiki jina lake, yeye anasema hivi: ulimi hauna mifupa, ulimi hauna mifupa, lakini una nguvu za kutosha kuuvunja moyo. Ulimi hauna mifupa, lakini nguvu yake inatosha kuweza kuvunja moyo. Na ndio maana nasema kwa hiyo uwe mwangalifu na maneno yako. Ndivyo anavyosema huyu mwandishi ambaye hafahamiki. Anasema ulimi nguvu yake ni kubwa, ingawa hauna uwezo, hauna mifupa, hauna nguvu ya mifupa, lakini anasema nguvu yake ni kubwa kiasi cha kuweza kuvunja moyo. Na ndio maana anasema mwisho kwamba kila mmoja wetu awe mwangalifu kwa maneno yake.
Nimependa maandishi ya mtu mwingine tena anaitwa Joel. Joel yeye anasema uwe mwangalifu kwa unachosema. Kwa sekunde 10 unaweza kutamka kitu kinachoumiza, lakini miaka 10 baadaye majeraha yake yatakuwa bado yapo. Unaweza ukasema kitu kwa sekunde tu 10, lakini kama ni kitu cha kuumiza, majeraha ya kile kitu yataendelea kuwepo hata baada ya miaka 10. Ndivyo anavyosema huyu mwandishi mwingine anaitwa Joel. Lakini mtu mwingine wa mwisho ambaye nilipenda ninukuu mambo yake alivyoeleza kuhusu maneno, anaitwa Betty. Atakuwa alikuwa mwanadada huyu, anaitwa Betty. Jina Betty ni jina la kike. Betty anasema kama tungeelewa nguvu ya mawazo yetu, tungeyalinda kwa karibu sana. Lakini kama tungeweza kuelewa nguvu ya kutisha iliyo katika maneno yetu, tungependelea kukaa kimya kwa kila jambo hasi. Ndivyo anavyosema. Kama tungejua nguvu ya maneno, tungependelea kukaa kimya katika jambo lolote ambalo ni hasi. Na anaendelea anasema, katika mawazo na katika maneno yetu tunaunda udhaifu na nguvu zetu, na Mungu wetu, mapungufu yetu na furaha yetu huanzia moyoni. Kwa hiyo daima tunaweza kuwa chanya badala ya kuwa hasi. Ndivyo anavyosema huyu mtu wa Mungu anayeitwa kwa jina la Betty. Ndivyo wasemavyo watu kuhusu maneno yetu. Lakini Mungu naye yako maneno anayosema katika neno lake kuhusu maneno yetu. Mungu anasema kuhusu maneno yetu, kuhusu matumizi ya kauli zetu ndani ya Biblia. Hebu tuende tuone katika kitabu cha Mithali sura ya 18. Sura ya 18 ule mstari wa 21, kila mmoja aweze kufungua. Na wewe unayenitazama katika runinga yako, hebu fungua pamoja nami katika sura ya 18 ya kitabu cha Mithali, tutasoma ule mstari wa 21. Mstari wa 21, Biblia ina maneno kuhusu maneno yetu. Hebu tusikilize neno la Mungu linavyosema kuhusu maneno yetu. Biblia inasema katika Mithali sura ya 18 ule mstari wa 21, neno linasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Ndivyo anavyosema. Sentensi ni moja lakini na sehemu mbili, sentensi kama mbili hivi. Anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao ulimi huo watakula matunda yake. Watakula matunda yake. Maneno na uzima vimo ndani ya ulimi, ndani ya ulimi. Yaani huu ulimi ni kama vile unaweza kulinganisha na shilingi yenye pande mbili. Shilingi ina pande mbili. Kwa upande mmoja wa ulimi, ulimi umebeba maneno ya uzima. Upande mmoja wa shilingi, ulimi umebeba maneno ya uzima. Ulimi una uwezo wa kutoa baraka. Ulimi una uwezo wa kutoa faraja. Ulimi una uwezo wa kutamka maneno ya mafanikio. Ulimi una uwezo wa kutamka maneno yanayoleta afya kwa mgonjwa. Ulimi una uwezo wa kutamka maneno ya matumaini kwa mtu aliyekata tamaa. Anaweza kapewa maneno ambayo yanamletea matumaini. Lakini ulimi una uwezo wa kueneza sifa njema za mwanadamu. Kwa hiyo uwezo wa ulimi upo pia katika kuleta uzima. Ulimi una uwezo wa kuleta uzima. Ulimi una uwezo wa kufanya mambo mazuri. Bwana asifiwe. Lakini upande wa pili wa shilingi hii ya ulimi ni upande ambao sio mzuri, lakini bado uko ndani ya uwezo wa ulimi. Ulimi ndani yake unabeba mauti. Ulimi una uwezo wa kuleta chuki. Ulimi una uwezo wa kuleta fitina. Ulimi una uwezo ukaleta magombano miongoni mwa ndugu. Ulimi unaweza kusababisha mafarakano kati yetu. Ulimi una uwezo wa kueneza na kuleta vita. Vita nyingi zinapigwana duniani zilisababishwa na matamko ya maneno ya watu. Ulimi una uwezo wa kuleta laana. Ulimi una uwezo wa kusababisha mauti. Unajua, unaweza kuongea maneno machache yanayochochea hata ndoa ikavunjika kwa maneno tu machache. Maneno machache. Ngoja nikupe kisa kimoja. Mtu mmoja alinisimulia kisa cha kuchekesha kidogo, lakini kitafaa kwa kielelezo. Mtu mmoja anasema kwamba huyu kijana ameoa. Ameoa huyu binti, Chukue jina, naitwa Beti. Beti ameolewa na Joel. Huyu mtu anakwenda kwa Beti, anasema Beti, nimesikia umeolewa Beti. Sema ah, ndio nimeolewa. Umeolewa eh? Ah, hongera. Lakini eti nimesikia umeolewa kwa Joel. Sema ndio. Ah, we Beti, hivi hukuchagua hata wanaume wa kuolewa? Unaamua kuolewa kabisa na Beti na Joel. Wewe Beti wewe. Ungekuwa unatuuliza sisi wenzio ambao tunamfahamu. Ehe, kwani nini? Sasa shauri yako. Anajifanya kama anaondoka vile. Baadaye huyu dada anajaribu kumuita, hebu niambie ni nini? Sasa sikiliza. Mimi Beti namfahamu tangu alipokuwa mdogo. Na ukoo wao unaofahamu. Sasa kwa taarifa yako, Beti yule ukoo wao ni ukoo wa watu wachawi sana. Ni watu wachawi. Na halafu Beti alipendwa sana na bibi yake. Bibi yake ndio alikuwa mchawi. Kijiji chote hiki Beti, bibi yake Beti alikuwa ni mchawi kijiji kizima. Na watu walikuwa wanamuogopa. Sasa alimpenda sana Beti, na alipokufa, kabla ya kufa, ule uchawi alimwachia Beti. Hayo ni maneno. Amina. Alimwachia Beti. Kwa hiyo hapo umeoa mchawi. Nikwambie rafiki, umeolewa na mchawi. Beti umeolewa na mchawi. Sasa ngoja nikwambie. Ule uchawi wake huwa analogea sehemu za hapa nyuma nyuma. Ana viziwi umelala. Analogea hapa nyuma, anapitisha mkono hapa nyuma hapa kwenye kiuno kwa juu hapa. Ndio uchawi wa yule binti uliyemuoa. Shauri yako, anaondoka. Akiondoka anajitahidi sana kwenda kumtafuta Beti. Anakimbia, ameshamwambia maneno haya Joel, anakimbia kwa Beti kabla hawajaonana. Anamwambia, wewe Beti, nasikia umeolewa. Hey, umeolewa na Joel. Hey, wewe unaolewaje na Joel? Uko na wanaume wengine? Sikiliza, Joel yule ukoo wao wana mikia. Yaani tangu kuzaliwa ni watu wenye mikia. Labda siku hizi huenda imeanza kufutika futika, lakini wana mikia sehemu hii. Wameota kamkia. Huenda atakuwa wewe ukitaka kuangalie, mtakapoenda kulala, pitisha mkono sehemu hizi hapo, utaona hapa chini chini hapo. Utaona mkia, ona mikia. Shauri yako. Anaondoka, ameshawapambanisha kwa maneno. Sasa inafika jioni, Joel na Beti wameenda kulala. Joel kwenye mawazo yake anataka ajifanye kwamba amelala usingizi ili kusudi Beti aloge, amuone anapologa. Maana Beti ameshaambiwa Beti ni mchawi. Na Beti anataka kuvizia Joel akiwa amelala usingizi ili ajaribu kupapasa ili aone mkia ulipo. Anadhani kwamba kuna mkia pale. Basi wanalala pale. Joel anajifanya anakoroma usingizi, anajifanya amelala kabisa usingizi, na Beti anasema sasa huu muda ndio muda wenyewe, sasa muda mwafaka. Anapitisha mkono. Kumbe asielewe kwamba Joel ule usingizi ameutafuta. Ni usingizi ambao umejifanyisha, hajalala. Anasubiri mchawi. Ghafla Beti anapitisha kwa mkono kwake sehemu za kiuno hapa. Joel anastuka. Mchawi mkubwa wewe, anaanza kutukana. Matunda ya ulimi na yenyewe ni ya aina mbili. Kuna tunda la uzima katika ulimi wako, katika ulimi wangu kuna tunda la uzima, lakini katika ulimi wangu kuna tunda la mauti. Wanaopenda mauti watakula matunda ya mauti. Wanaopenda uzima, wanaopenda maneno yanayoleta uzima, wanapozungumza kwa kutumia ulimi wao watakula matunda yanayoleta uzima. Kwa hiyo matumizi ya ulimi wako ndiyo yatakayoamua ni aina gani ya matunda ambayo utakula. Ukitumia ulimi wako kuzungumza maneno machafu, utakula uchafu wa maneno yako. Ukitumia ulimi wako kuongea fitna, utakula matokeo ya fitna. Ukitumia ulimi wako kueneza chuki miongoni mwa rafiki zako, miongoni mwa watu, ukitumia ulimi wako kueneza umbea, utakula matunda yatokanayo na umbea, yatokanayo na chuki. Ukitumia kusababisha ugomvi, utakula matunda ya ugomvi. Maana kila kitu kina kanuni. Ukitumia kulaani, utakula matunda ya laana. Ukitumia ulimi wako kuvunja ndoa kama hii ambayo nimewasimulia hapa, utakula matunda ya uvunjikaji wa ndoa. Ukitumia kusababisha mauti ulimi wako, utakula matunda ya mauti. Lakini kwa upande mwingine, ulimi wako ukitumia kuleta baraka, ukitumia kubariki watu, anasema matunda yako utapata matunda ya baraka. Ukitumia kuleta faraja, utakula tunda la faraja. Ukitumia kuleta afya kwa watu, kuzungumza maneno kwa mgonjwa hata akatiwa moyo, Unakula matunda ya afya. Lakini ukitumia kuleta mafarakano, utakula matunda ya mafarakano. Ukitumia kuleta mafanikio, ulimi wako unamtia mtu mwingine moyo ili afanikiwe, basi na wewe utakula matunda ya mafanikio. Ukitumia kueneza sifa njema, zitaenea sifa njema na ule wema utakurudia mwenyewe. Bwana asifiwe. Maana Mama Teresa alisema kwamba maneno ukiyazungumza yale yaliyojaa wema yana uwezo wa kukurudia, mwangwi wake unaenda na haufiki mwisho. Ukitumia kuleta uzima, ulimi wako utapata uzima. Hiyo ndio kauli ya Mungu wetu, kauli ya Mungu wetu kuhusu maneno. Hebu tuone Yakobo yeye anasemaje katika barua ya Yakobo, waraka wa Yakobo kwa watu wote. Yakobo sura ya 3 ule mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Yakobo 3 mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Fungua Biblia yako, hata wewe mtazamaji unayenitazama unaweza ukafungua Biblia yako katika Yakobo sura ya 8, sura ya 3, sura ya 3 ya Yakobo ule mstari wa 5 hadi wa 8. Biblia inasemaje? Inasema vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Ulimi ni kiungo kidogo sana, ni kiungo kidogo, lakini majivuno yake ni makuu, ni makuu. Nimetunga shairi moja linalohusu ulimi, na moja ya beti zile katika mistari fulani michache nimesema ulimi ni mdogo kama figo, ni mdogo kama figo na ni laini, lakini una uwezo wa kutamka maneno makuu, una mapigo makuu, unachoma kama pembe zilizochoma kwenye ubavu, zilizokitwa kwenye ubavu. Maumivu yake ni kama pembe ya nyati iliyokukita kwenye ubavu. Kwenye moja ya mashairi yangu nalikumbuka ndivyo linavyosema. Lakini Biblia inasema vivyo hivyo ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini majivuno yake ni makuu. Anaendelea kusema, angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Yaani moto mdogo, njiti moja tu ya moto inaweza kuwasha msitu wote ulioenea katika Bariadi yote, ukaunguza kwa njiti tu moja. Na anasema kwamba nao ulimi ni moto. Yakobo ndivyo anasema, ulimi ni moto. Anaufananisha ulimi na moto. Na mnajua matumizi ya moto. Ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu, ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu. Nao ndio utiao mwili wote unajisi. Mwili wetu wote unatiwa unajisi kwa ulimi. Kiungo kidogo kinasababisha unajisi katika mwili wetu. Na anasema ulimi huwasha moto mfulizo wa maumbile. Moto, ulimi unaweza wa kuwasha moto katika maumbile yetu. Unaweza kusababisha msisimko katika maumbile yetu hata tukatenda dhambi na kutiwa unajisi. Anasema huu ndio unaotia unajisi mwili wote, unawasha moto wa Jehanamu. Fungu la 7, maana kila aina ya wanyama na ndege na vitambaavyo na vitu vilivyomo baharini vinafugika. Ndivyo anavyosema huyu Yakobo. Navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali fungu la 8 linasema ulimi hakuna awezaye kuufuga. Hakuna awezaye kuufuga ulimi, na uovu usiotulia umejaa sumu iletayo mauti. Ndivyo ulivyo ulimi. Ni kakiungo kadogo kanaweza kufanya mambo makubwa yatokee. Yanaweza katokea mazuri au yakatokea mabaya. Lakini Yakobo anasema wanyama wengine wengi wamefugwa, ng'ombe wamefugwa, kondoo wamefugwa, mpaka nyoka watu wamefuga, lakini ulimi inashindikana kuweza kuufuga. Huwezi kuufungia ulimi ndani yako. Ulimi unataka utoke nje. Ulimi ukiwa na kitu cha kusema unataka utoke. Unapojaribu kujitahidi kuufungia maneno yako kwenye kifua chako, mambo yanagoma. Ulimi unataka kusema kile kilichoko ndani, na unasema umebeba mishale ya mauti. Ulimi wetu umebeba mishale ya mauti. Sasa tufanyeje wapendwa? Pendwa mtazamaji, tufanyeje sasa kama ulimi uko hivyo? Tumefungia ndani yetu, katika vinywa vyetu, tumefungia mauti, tumefungia uzima. Tufanye nini sasa? Biblia ina habari njema. Bwana asifiwe. Biblia ina habari njema kwako mtazamaji na kwako unayesikiliza. Ina habari njema kwangu pia juu ya matumizi ya ulimi wetu. Katika kitabu cha Yakobo pia, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 26. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inatoa mwongozo, inaeleza kuhusu ulimi, namna tunavyoweza kuutumia. Biblia inasema hivi katika Yakobo 1:26, Mtu akizani kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Ndivyo anavyosema. Anasema kama ninajifanya kuwa nina dini. Hapa hataji dini gani? Hataji kwamba huyu ni Mkristo, hataji kuwa ni Mbuda, hataji kuwa ni Muislamu, hataji dhehebu kwamba ni Mwadventista, hataji kwamba ni Mkatoliki, hataji ni anasema mtu akidhani kwamba anayo dini, kama anajidanganya kwamba anayo dini, huku ameshindwa kudhibiti ulimi wake, ameshindwa kudhibiti ulimi wake kwa hatamu kama ile ya farasi, anasema dini ya mtu huyo haifai. Haifai. Dini yangu kama ninajifanya kwamba nina dini, kama najifanya kwamba mimi ni mchungaji, lakini bado sina uwezo wa kuutumia vema ulimi wangu, dini yangu haifai. Uchungaji wangu haufai. Chochote ulicho nacho, unapojigamba kwamba wewe ni mtu wa dini, halafu unashindwa kutumia maneno yako vizuri, unashindwa kuufuga ulimi wako, unashindwa kuufunga ulimi wako, dini yako haifai. Ndivyo anavyosema. Sasa swali, je, wewe unayo dini? Mpenzi mtazamaji, unayo dini? Msikilizaji, unayo dini? Oh, utasema mimi ninayo dini, mimi ni Mwadventista wa Sabato, mimi ni Mlutheri, mimi ni Muislamu wa swala tano, nayo dini. Lakini swali, je, ni sawa unayo dini? Na unatuonyesha kwamba una dini, unaenda kanisani kila siku, kila Sabato unakwenda kanisani, kila Jumamosi unakwenda kanisani, kila Ijumaa unakwenda msikitini, na masaa yote unakwenda kukaa msikitini, kila Jumapili unaenda kanisani. Lakini je, umeweza kuutunza ulimi wako usilete madhara? Hicho ndicho kinacholeta tofauti. Kinacholeta tofauti si kuitwa mwanadini. Kinacholeta tofauti ni namna utakavyoweza kuutumia ulimi wako. Katika kitabu cha Mithali 21, Mithali 21 mstari wa 3, Biblia ina neno la kusema juu ya mtu ambaye ana uwezo wa kuzuia ulimi wake. Ndivyo inavyosema Biblia. Biblia 21, katika Mithali 21 ule mstari wa 3, Biblia inasema hivi: mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu. Ndivyo inavyosema Biblia. Imeweka wazi kwamba mtu yeyote anayezuia kinywa chake kisinene mabaya, anayeweza kuzuia ulimi wake usitamke hisia zote zilizo ndani yake ambazo huenda zikawa mbaya, anasema mtu huyu atakuwa na uwezo, ana nafasi kubwa sana ya kuihami nafsi yake dhidi ya mabaya. Mabaya hayatamkuta mtu huyu kwa sababu ameweza kuumudu ulimi, ameweza kudhibiti ulimi wake. Sasa nitauzuiaje ulimi wangu? Nitafanyaje ili niuzuie ulimi wako? Yakobo tena, kitabu cha Yakobo sura ya kwanza ule mstari wa 9, tutasoma ile sehemu ya pili ya mstari wa 9 wa sura ya kwanza ya kitabu cha Yakobo. Biblia inasema, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Hii ndio kanuni ya neno la Mungu. Kanuni ya neno la Mungu ya namna ya kudhibiti ulimi wetu. Anasema kitu cha kwanza, kila mtu awe mwepesi kusikia. Uwe mwepesi kusikia. Sikia yote yanayosemwa, uyasikie yote, uwe mwepesi. Lakini anasema usiwe mwepesi kusema. Usiwe mwepesi kusema, na pia usiwe mwepesi kukasirika. Sikia sana, tega sikio lako sana, usikilize vizuri. Usiwe mwepesi wa kuongea. Wewe usikilize, halafu sema kidogo, usiwe na mengi ya kusema. Mwandishi mmoja nilimsoma, anaitwa Magesa, somebody Magesa, ameandika vitabu, nasahau jina lake, anaitwa Magesa, ni mwandishi wa vitabu, tena Mtanzania. Mmoja katika nukuu zake ameandika, amesema Mungu ametupatia masikio mawili na mdomo mmoja. Nimempenda sana Magesa, alitafakari. Mungu ametupatia masikio mangapi wapendwa? Mawili, masikio mawili. Antena hizi zinadaka mawimbi mengi, na mdomo tukapewa ngapi? Mmoja. Lau kama Mungu angetupatia midomo mitatu, mmoja uwe wa kuzungumzia, mmoja uwe wa kulia chakula, na kila sikio liwe na mdomo wake upande huu, huenda tungekuwa tumekufa zamani. Lakini Mungu aliamua atupatie mdomo mmoja na masikio mangapi? Mawili, ili tusikie sana lakini tuzungumze kidogo. Na mtu mmoja akasema, uwe na masikio makubwa kama ya tembo. Tengeneza masikio yako Yawe ya tembo, yawe yanashika habari zote zinazokuja. Lakini mdomo wako, nenda kwa fundi cherehani au tengenezee zipu. Unafunga zipu. Yaani ukitaka kuongea ndio unafungua. Dwe. Unaongea, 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 unakula, unakula. Muda wa kunyamaza ukifika, dwe. Unaziba. Utajiepusha nafsi yako, utaiepusha dhidi ya mabaya. Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa? Punge mkono. Bwana asifiwe. Bwana. Mdomo wako ufunge zipu, lakini masikio yako yawe makubwa ili yasikie habari nyingi. Paulo tena anakuja, Paulo katika Waefeso sasa anasemaje kuhusu maneno yetu katika vinywa vyetu? Paulo katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 29. Paulo ana neno la kusema kwa ajili yangu na kwa ajili yako mtazamaji na kwa ajili yako msikilizaji. Ana maneno ya kusema Paulo kuhusu matumizi ya vinywa vyetu. Katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 29, Paulo anasema, neno lolote ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Liwape neema wanaosikia. Neno ovu lisitoke katika kinywa. Neno ovu lisitoke kinywani mwetu. Wewe kama una dini, wewe kama ni Mkristo, wewe kama unataka kuwa mtu muungwana katika jamii, neno ovu kamwe lisitoke katika kinywa chako, bali litoke neno ambalo ni jema, ambalo litampa neema yule mtu anayesikia. Anayesikia aweze kupata afya, aweze kutiwa nguvu. Neno ovu lisitoke katika vinywa vyetu, litoke neno la matumaini, litoke neno linalotia mtu moyo, litoke neno linalotia watu faraja, neno ambalo linamfanya mtu aone sababu ya kuishi. Unajua kuna watu walishaambiwa maneno mpaka wanaona kwamba hawana sababu ya kuishi, wanaona kama maisha hayana thamani, wanaona wao wenyewe hawana thamani kwa sababu ya maneno yaliyoingia katika vinywa vyao. Wewe uwe miongoni mwa mawakala wa kutoa maneno yanayofanya watu wengine wawe na furaha. Bwana asifiwe. Zungumza maneno ya kuwatia watu wengine moyo. Zungumza maneno ambayo yanahuisha, maneno yanayowapatia neema wale wanaosikiliza. Hiyo ndio kanuni ambayo Mungu wetu ameitoa kupitia Waefeso sura ya 4 mstari wa 29. Paulo tena alipoandikia Wakolosai, kuna neno lilisema kuhusu maneno yetu katika Wakolosai sura ya 4 mstari wa 6. Fungua pamoja nami katika Wakolosai sura ya 4 ule mstari wa 6 ili tuone Paulo naye anawaambiaje Wakolosai kuhusu maneno yetu. Biblia inasema katika Wakolosai 4 mstari wa 6, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Ndivyo inavyosema Biblia. Maneno yetu yawe na neema siku zote, sio mara moja moja. Kuna watu wamezoea kuongea maneno mazuri kwa watu fulani, wakikutana na watu wengine wanaongea maneno mabaya. Mungu anasema maneno yetu siku zote yawe ni maneno yenye neema, lakini anasema pia maneno haya yapate kukolea munyu. Munyu ni neno la zamani la chumvi. Bwana asifiwe. Munyu ni chumvi. Na unafahamu kwa nini anasema maneno haya yakolee chumvi? Chumvi ina kazi kubwa sana. Chumvi inaleta ladha. Munyu unaleta ladha. Na anaposema maneno yenu yakolee chumvi, hana maana kwamba maneno yenu yawe ya uongo. Maana kutia chumvi nako ni kudanganya. Sio jamani? Kwa Kiswahili ukisema huyu ametia chumvi, amedanganya. Kwenye Biblia haina maana hiyo. Kwenye Biblia ana maana tuwe na maneno yenye ladha. Kama ambavyo chumvi inaleta ladha nzuri ya chakula, maneno yetu yawe yenye ladha inayofanya watu wafurahie, wapate amani, urafiki uwe motomoto kwa sababu ya maneno yetu ambayo ni mazuri. Ni kanuni ya Biblia. Chumvi pia pamoja na kuleta ladha, chumvi inaponya. Unafahamu chumvi ni dawa. Chumvi nini wapendwa? Ni dawa. Tuzungumze maneno yenye dawa, maneno yanayoponya mtu, maneno yanayofanya mtu apone. Kama alikuwa anaelekea kifoni, akipewa yale maneno apone. Bwana asifiwe. Ninaye rafiki yangu mmoja mchungaji, yuko Marekani sasa hivi. Aliwahi kunisimulia kisa. Siku moja alipokuwa katika mitaa ya Morogoro, alikuwa anaishi Morogoro. Anaondoka na anataka kupanda daladala kwenda mahali fulani. Akakuta watu wengi wanasubiri magari hapa. Sasa akakuta dada mmoja yuko hapa. Huyu dada, pastor alipomwangalia akaona uso wake umesawijika. Unafahamu uso uliosawijika? Yaani ni kama uso uliovaa mauti, ni kama mtu anataka kufa, amekata tamaa.
Pastor alipomwangalia akasema, huyu ana mashaka. Akamtia moyo. Akasema, we binti, mbona nakuona huna furaha moyoni mwako? Sasa sikiliza, yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Yesu yeye ana uwezo wa kutua mzigo wa aina yoyote ile. Ana uwezo wa kutua mzigo wako. Amina. Huyu binti akasikiliza, akasema sasa nitafanyaje? Akasema wewe nenda mwambie Yesu. Hicho chote ambacho kinakusumbua kwenye moyo wako, nenda umwambie Yesu, yeye atatua mzigo wake na atakupatia furaha. Ghafla gari likaja, mchungaji akaondoka, akaenda zake. Kapita muda mrefu, miezi kama mitano mingapi hivi. Siku moja mchungaji akiwa katika mahubiri mahali fulani kwenye moja ya makanisa pale Morogoro, inaitwa kanisa la Mzumbe, alipokuwa amehubiri, amemaliza kuhubiri, ametoka nje, anasalimiana na waumini pale nje, akaja huyu mama. Anakuja, "Pastor, unanikumbuka mimi?" Sawa pastor, sikukumbuki. Mara nyingi waumini wanakuja wanasema, "Mchungaji, unanikumbuka?" Sasa tukikutana usi unauliza swali hilo. Mimi nitakwambia sikukumbuka. Wewe nikumbuka, mimi ni mshiriki kanisa la Sima. Amina. Tulikuwa wote kwenye nini? Kwenye makambi. Wewe sema kwa swali sasa, unanikumbuka? Ah, sikukumbuke. Sasa siku moja tulikutana pale kwenye stendi ya basi pale kwenye daladala. Ukaja ukanitia moyo sana, ukaniambia niende kwa Yesu atanitua mzigo wangu. Ehe, pastor akakumbuka. Sasa ilikuwaje? Sasa oh, sasa siku ile pastor uliponiona kwenye kibegi changu nilikuwa nimeweka kamba, nilikuwa naondoka kwenda kujinyonga. Niliona maisha ya hapa Morogoro yamenisumbua, kila kitu hakiendi vizuri, nikaona sina sababu ya kuendelea kuishi. Nikaamua kuondoka ili nikajitundike nimalize maisha yangu, huenda nitapata faraja. Lakini kwa maneno yako uliponiambia, sikupanda daladala, nilirudi nyumbani. Anasema yule mama akarudi nyumbani, yule dada akaenda nyumbani, akaahirisha kujinyonga. Na anasema sasa baada ya hapo nimeendelea kumfuatilia huyu Yesu na sasa hivi nimebatizwa, ni muumini wa kanisa hili. Bwana asifiwe. Huyo mchungaji alitoa maneno yanayoleta uzima. Bwana asifiwe. Maneno yanayomfanya mtu aone sababu ya kuendelea kuishi, si maneno yanayoponda ponda na kukatakata maini ya mtu. Usiongee maneno hayo. Bwana asifiwe. Maneno yetu yakolee chumvi, wapendwa. Yawe ni maneno yanayojenga, sio yanayobomoa. Ndipo tutakapokuwa tumefanya maandalizi mema kwa ajili ya kuja kwa Yesu. Amina. Kwa sababu kwa maneno yetu tutawatia wengine moyo kwa ajili ya kumsubiri nani? Yesu. Na mtu mwenye maneno mazuri, watu wengi wanapenda kuja kwake ili aweze kusema maneno. Amen. Lakini unajua chumvi pia, pamoja na kuwa inaleta ladha nzuri, pamoja na kwamba chumvi ni dawa inaponya, chumvi nayo pia inahifadhi. Chumvi inahifadhi. Ndio maana tukinunua nyama au nyama zile unakata namna hii, afu anapaka chumvi, alafu anaiweka hata kwenye jua inakauka, inzi hawezi kuingia na kuleta madhara kwa sababu ile chumvi imewekwa pale. Chumvi inahifadhi. Kwa hiyo maneno yetu yawe ni maneno ya kuweza kuhifadhi, kuhifadhi uhusiano, kuhifadhi heshima ya mtu. Bwana asifiwe. Yawe yenye staha. Unapomwongelea mtu ongea kwa heshima, sio unaongea kama umezaliwa kwingine kule ambako hatutaki kutaja majina yake. Bwana asifiwe. Maana kuna watu ukikutana nao wana maneno, anaweza kakurushia neno moja ukawa huna hamu tena ya kuendelea kuzungumza naye kwa neno tu moja, kwa neno moja. Na ukitaka kuone maneno, siku hizi watu ingia kwenye mabasi mnaposafiri, kwenye madaladala au kwenye mabasi humu, watu wamekasirika muda wote, wamejaza mizigo kwenye mioyo yao. Ukikosea kidogo, umguse kwenye mguu wake, umkanyage hivi, unaweza ukaambulia kibao, na kama si kibao ni matusi yanayotoka mfululizo kama mtu anayeharisha. Uharo wa maneno, yanatoka maneno. Hawezi kujizuia na kuzuia ndimi zao, kwa sababu dunia imefika mahali ambapo shetani anatuongoza sasa. Kila wakati tumejaa na hasira na maneno yanayotoka ni yale yaliyojaa kwenye moyo. Bwana asifiwe. Lakini kwa watu wa Mungu tunaosubiri Yesu kuja mara ya pili, kwa watu wa Mungu tunaosema sisi ni watu wa dini, tuwe Waislamu, tuwe Wakatoliki, tuwe Walutheri, tuwe watu wa madhehebu yoyote ya Kipentekoste, tuwe wa Assemblies of God, wowote wale, kama ni watu wa Mungu, tunahitaji kusema maneno yanayohifadhi urafiki, yanayohifadhi, yanayoleta faraja, yanayoponya watu. Bwana asifiwe. Ndivyo ambavyo Biblia inatuambia. Lakini fungu hili linasema mpate kujua jinsi ya kumjibu kila mtu. Mpate kujua jinsi ya kumjibu kila mtu. Ndivyo inavyosema Biblia. Maneno tunayoyatoa, tuwe na uwezo wa kujua maneno ya kumjibu kila mtu. Hasemi kwamba tuwe na maneno ya kuwajibu watu wote. Anasema tuwe na maneno, tupate kuwa na uwezo wa kumjibu kila mtu. Kana kwamba anataka kutuambia kwamba kila mtu ana maneno ya kujibiwa.
Mzee anatakiwa aongelewe kizee. Bwana asifiwe. Vijana mlioko hapa, kama ni mzee unaongea na mzee, ongea kwa mtu kama mzee. Kama ni mtoto, naye upate kujua namna ya kumjibu mtoto. Kama ni mtu mzima, upate namna ya kumjibu mtu mzima. Na wewe mtu mzima unapozungumza na kijana, uwe na maneno ya kumjibu kijana. Bwana asifiwe. Ndiyo hekima ambayo Mungu anatufundisha, mpate kujua namna ya kumjibu kila mtu. Usiwe na jibu moja kwa watu wote. Hapana. Mungu akupe hekima ya kujua huyu nitamjibu namna gani. Mgonjwa utamjibuje? Anayeumwa utamjibuje? Dokta moja pale katika hospitali ya rufaa kule Mbeya, miaka mingi iliyopita, yule dokta alifanya kitu ambacho watu wengi hawakuelewa kwa nini amefanya hivyo, lakini alikuwa mtu wa Mungu yule dokta. Kulikuwa na watu hapa nje kwenye mstari wamekaa kwenye benchi wanasubiri kuingia kwa daktari. Nesi anakuja, huyu mtu alikuwa mgonjwa, ni mzee, kwa mzee mzee hivi, ni mgonjwa, amekaa hapo, anataka kuingia kwa dokta, zamu yake haifiki. Nesi anakuja na mgonjwa mwingine, anafungua mlango anaingia, anakuja mwingine anatoka, anakwenda, anakuja mwingine anatoka, yeye bado amekaa hapo mlangoni. Baadaye huyu mzee alikasirika. Na baada ya kukasirika, huyu mzee alimwasha kibao nesi. Alimchapa kibao wa. Nesi akapaniki. Alipopaniki nesi anatetemeka, akaenda kushtaki kwa dokta kule ndani. Mgonjwa amenipiga, amenipiga mgonjwa. Oh, dokta akatoka. Kwanza dokta alienda kwenye kabati lake, akafungua ile kabati, kuna kitu alichukua mle akaweka kwenye koti. Kwenye koti, dokta anavaa koti ile refu. Akaweka kitu chake kwenye koti, akatoka pale nje, kwenye corridor kubwa, watu wengi wakawa pale, zogo limekuwa kubwa. Akasema, "Hey, imekuwaje?" Nesi amepanika na anatetemeka. Anasema huyu mgonjwa amenichapa kibao. Amekuchapa kibao? Eh. Sema, ah, okay. Ni mgonjwa eh, haya. Akatoa yai. Kumbe aliweka yai mfukoni dokta. Akatoa yai. Akasema, nesi, hebu shika yai. Nesi haelewi, amepigwa butwa. Hebu kamata yai. Akashika ile yai. Akasema, haya, achia, liachie. Liachie hilo yai. Ah, achia yai. Nesi akaachia yai. Likadondoka pa, likavunjika ile yai. Dokta hakusema kitu. Baada ya neno hilo akasema, huyu mgonjwa ni kama ile yai. Dokta akaenda ndani, akaendelea kutibu wagonjwa. Bwana asifiwe. Ujumbe kwa umefika kwamba ujue namna ya kuongea na mgonjwa. Bwana asifiwe. Nanyi manesi mlioko hapa, naamini kuna manesi hapa. Manesi wana maneno magumu kwa wagonjwa. Na wewe unainisikiza kama ni nesi, usiwe na maneno magumu kwa mgonjwa. Eti huyu mama amekuja kuwa ni mjamzito, amekuja hospitali, amekuja kujifungua, unaanza kumtukana, unamtukania hata mume wake, unamtukana eti kwa sababu ni mjamzito. Hapana, hayo maneno hayafai. Hayafai maneno. Hata wanasiasa wana maneno magumu. Leo nimeona wanasiasa, leo wimbi linaloendelea katika uchaguzi, watu wana maneno magumu yanayosababisha kuvunja amani. Bwana asifiwe. Sisi tunaomwamini Mungu kamwe tusiwe na maneno magumu. Tusiwe na maneno yanayovunja amani. Haleluya. Tuwe na maneno yanayohifadhi amani. Tuwe na maneno yanayofanya watu waone umoja ni kitu kizuri, waone kukaa pamoja, waone urafiki. Maneno ambayo Biblia inatuongoza kuyafanya yakolee munyu, yajae neema siku zote. Lakini pia tupate kujua namna ya kumjibu mtu kadri mtu alivyo, tujue namna ya kumjibu. Haya, hapo ndipo tutakapokuwa tumehifadhi jamii yetu kwa kutumia maneno yetu. Tutakuwa tumepata faraja, tutakula matunda ya uzima. Bwana asifiwe. Wangapi wanasema Yesu naomba nisaidie? Mara nyingi nimekuwa na hebu tusimame. Mara nyingi nimekuwa na maneno mabaya, maneno machafu ya kuvunja moyo. Huenda maneno yako yamevunja mioyo ya watu. Unahitaji Yesu aweze kukusamehe. Mungu awabariki sana wote mliosimama. Mungu aweze kuwabariki, Mungu aweze kuwasamehe. Hata wewe mtazamaji unayenitazama, kama umekuwa ukitumia maneno yako visivyo, na kupitia somo hili umeguswa na kuona kwamba ni vizuri uweze kutubu dhambi yako, Yesu yupo tayari kukusamehe. Yesu yuko tayari kufinyanga moyo wako na kukuumbia moyo safi ndani yako, ili moyo wako uweze kuwa wenye kuweza kutoa maneno yenye kuweza kuhifadhi, maneno yenye uzima. Napomwalika mchungaji Daniel, Pastor Daniel, nakusihi uje uombee mkutano huu, utuombee sote kwa pamoja. Mungu atusaidie kujua namna ya kutumia maneno yetu, ili maneno yetu yaweze kuhifadhi urafiki, maneno yanatia nguvu watu waliolegea, waliokata tamaa, wanaohitaji faraja. Tusizungumze maneno yenye mauti ndani yake. Mungu akubariki mchungaji unapoendelea kutuombea.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Imekupendeza mbele zako ya kwamba sisi wana wako wa kiume na wa kike tusimame katika mchana wa leo, baada ya kusikia hotuba hii iliyojaa neema yako imemiminwa na mtumishi wako. Tunasema Bwana asante kuzungumza pamoja nasi katika saa hii. Bwana, tunajiweka mkononi mwako, gusa akili zetu, gusa mawazo yetu kupitia katika somo la leo Bwana, kila mmoja asikie ndani ya moyo wake na kurudi mikononi mwako. Tumetembea vibaya katika mwaka mzima, tumetembea vibaya katika familia zetu na watoto wetu, lakini kwa neema yako ya ajabu tupokee katika mchana wa leo. Kubali ungamo letu kwa kila mmoja ndani ya mioyo yetu. Mtumie tena mtumishi wako katika mchana wa leo na katika kambi hili, we pamoja naye na Roho wako Mtakatifu waduguse kila mmoja katika ubongo wake na akili zake, tupate kuokolewa. Mungu wetu, tumeamua ya kwamba Bwana tunahitaji kushika mkono wako, tuinama ukae pamoja nasi Baba, utufikie mahali tulipo kila mmoja, ili tupate wokovu katika maisha yetu haya. Asante kwa sababu ya somo la leo, asante kwa sababu mkutano huu, asante kwa nafasi kama hii uliyotupatia leo. Tunaomba katika jina kuu la Mwokozi wetu, amina.